Hii ni ibada yetu ya pili, na tunakukaribisha uandamane pamoja nasi. Tutaifanya kwa Kiswahili. So those of you who are watching, you are tuned in. We are sorry this is going to be an English service, but we welcome you for the first service. Is normally English, so tune in next Sunday if you want to join us for our English service. This second service is a Swahili service. God bless you. Na Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe. Ya, unajua sasa hii ndio tunaita the new normal. So unawajulisha isikuwe mtu ameingia anashangaa hawa watu wanaongea vitu sielewi. Bwana asifiwe. Nataka ufungue nami katika Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake ni wa 13. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari ni wa 13. Inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nataka uangalie sehemu ya kwanza ya mstari wa 13, kufunga nia. Kiswahili inatumia neno ngumu hapo, kufunga nia, kifungo cha nia yako. Lakini nataka kukupea kichwa cha ujumbe huu wa leo, kuandaa mawazo yako. Wacha nitumie lugha ambayo utaelewa rahisi, kuandaa mawazo yako. Waraka huu wa Petro aliandika wakati ambapo kanisa lilikuwa linapitia hali ya mateso. Baada ya Kristo kuondoka, mambo yale ambayo alikuwa amewaambia, kwanza kubomolewa kwa hekalu ya Jerusalem, alafu akawaambia mtateswa mji hadi mji mwingine. Mambo haya yalipoanza kutendeka, wengi walianza kukata tamaa. Waraka huu na waraka wa pili wa Petro, unakumbuka anazingatia sana mambo ya kuwahimiza waelewe ni hali gani wanapitia. Elsewhere anawaambia msishangae na mambo ambayo mnayapitia, alafu anawaambia sio nyinyi peke yenu, dunia mzima inapitia hayo mambo. Ilikuwa ni jambo la kuwatia moyo, kwa sababu sana sana mwanadamu anapopitia hali fulani, kuna ile swali ya kujiuliza, ni mimi peke yangu ama kila mtu anapitia hali kama hii? Na ndio maana mtume Petro akaandikia kanisa kuwakumbusha majaribu ambayo mnayapitia, they are not unusual, yanapitiwa na watu wengine. Wakristo walikuwa wanateswa. Ukikataa kukana Kristo unanyang'anywa mali yako, you forfeit all your property, na ikawa ni hali ambayo inafanya wengi wasononeke sana. Badala ya kuwaambia jinsi ambavyo hali hiyo itaisha haraka. Na by the way, waraka huu ndio Petro alianza kuambia Wakristo wengine, Kiingereza inasema wengine, those who count the word of the Lord, ambao walisema nitakuja karibuni, wakaanza kusema tumeshinda tukiambiwa hivyo, hajakuja. Shida ile kubwa ilikuwa na, although hii ni kando kidogo, lakini itakusaidia kuelewa context ya barua nyingi za Paul na Petro mwanzo mwanzo, na pia kitabu cha Matendo ya Mitume. For instance, kwa sababu waliamini maneno ya Yesu literally alipowaambia na kuja hivi karibuni, wengi walikuwa wanatarajia kabla wafe mambo ambayo Yesu alizungumza yote yatakuwa yametendeka. So much that Unakumbuka mpaka Paul anaandikia Wathesalonike, anawaambia wakati Kristo atarudi sisi tulio hai. Paulo aliamini Kristo atarudi akiwa hai. Every one of them believed haya mambo ni ya muda. Wakati unaona Matendo ya Mitume, maandiko yanasema wale waliokuwa na mashamba waliuza. Upande mmoja waliuza kwa sababu walikuwa wanajua Kristo anakuja, hakuna haja tuuze hii mashamba tungojee Kristo tukiwa hatuna shughuli mingi. I mean, ilichangia, well, kulikuwa na upendo, umoja, but ilichangiwa na hiyo hali ya kwamba Kristo anakuja haraka, upesi hii mambo itaisha. Well, upesi wa Mungu sio upesi wa mwanadamu. Mwaka ukaisha, miaka ikasonga, wakaendelea kuteswa, wanajitia moyo ya kwamba ndugu, shikilia, hii mambo itaisha, kesho mambo hii itakuwa imeisha, hakuna kuteseka tena, kesho Kristo atarudi. Wakati miaka ilisonga songa, ikabidi Paul na Petro na mitume waanze kutumia watu mabarua kuwaambia hapana, si ati maneno ya Mungu yamebadilika, mambo bado ni yale yale. Mungu aliposema nitakuja, Yesu aliposema nitarudi karibuni, hajabadilika. And of course, wacha wale, that was, the first century, wale ambao walikuwa wameona Yesu na macho. Sisi tumekuja baada ya miaka 2000 na injili ni ile ile ya kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo karibuni si kulingana na hesabu ya mwanadamu. Na ndio maana kwa sababu walitarajia sijui niite ukombozi, kukombolewa kutoka kwa shida zao haraka, na hiyo haraka haipelekani na mtazamo wao, wakaanza kudidimia katika imani. Na hapo ndipo mtume anawaandikia waraka. In fact anawaambia, niliona niwaandikie niwakumbushe mambo haya. Ukisoma kutoka mstari wa kwanza, I found it necessary to remind you these things again, kwa sababu walikuwa wanahitaji kukumbushwa tena ya kwamba safari bado iko, tunahitaji kujishikilia. Na katikati ya hayo mambo, kwa sababu kuna hali ambayo walikuwa wanaipitia, anawaambia basi, hiyo neno ama kwa hiyo therefore ni kumaanisha kabla tufike mstari wa 13 kuna mambo ambayo amezungumza hapo, then anawaambia ukiangalia kama mambo yako jinsi yalivyo, kwa hivyo lazima sasa, anasema tufunge viuno vya nia zetu. Hiyo phrase, tamko hilo limetolewa katika mavazi. Wale wa pande hiyo ya Asia, Middle East, mavazi yao yalikuwa ni wale ambao wameona zile sinema za Yesu, umeona zile mavazi walikuwa wanavalia ambao zilikuwa mavazi marefu. Sometimes ukiangalia hizo sinema na ukisoma soma mambo ya culture ndio inafanyanga uone sasa ni ujinga gani hii tumejiwekelea kushinda tukibishana, trouser ni ya wanaume, trouser ni ya wanawake, wewe si Mkristo kwa sababu umetoa trouser. Kama unataka kuvalia kama Yesu basi si wanaume wote tuvae rinda. I mean, hiyo ni kando, lakini unajua hiyo kazi nema imefanya nikumbuke wale watu wanashindanga wakileta siasa mingi ya trouser na nini. Si waangalie hiyo sinema waone kama Yesu alikuwa na trouser. Anyway, hiyo ilikuwa hiyo, tutahubiri siku ingine, tuchemuke pande hiyo, kwa sababu we must silence some crazy people ambao sijui wamefuta nini asubuhi. Anyway, ukiangalia hapa anaposema funga nia, msemo huo umetokana na ya kwamba kwa sababu ya mavazi yao vile yalikuwa, mtu akitaka kufanya kazi ama akienda vita, ilikuwa inabidi achukue hizo nguo akunje. Wacha nikupee mifano kadhaa. Kumbuka wakati wa Elijah, wakati ameambia Ahab ya kwamba nasikia sauti ya mvua, maandiko yanasema aje? Akachukua kanzu yake akafanya nini? Akafunga kwa mshipi yake. Of course unajua kwa sababu ni manguo marefu na mshipi iko hapa, sasa anakunja hiyo nguo, anashika anafunga kwa mshipi ili anapokimbia nguo isimtege. Kama ni vita ulikuwa unafunga, iwe kazi yote iwe kutembea, you needed to guard. That statement ambao unaona imerudiwa rudiwa King James, guard your loins, ilikuwa ni hiyo kukusanya manguo yako ufunge kwa mshipi ili isikutege ukikimbia ama ukienda mahali fulani.
Petro anachukua hiyo hiyo neno, anawaambia unaona vile ukitaka kufanya mambo unachukua nguo zako unakunja. Hivyo hivyo sasa, sijui kama hiyo itaingia, kusanya mawazo yako, ikunje vizuri isikutege, kwa sababu kuna mambo unastahili kufanya. Na nataka uelewe hivi, katikati ya mambo ambayo tunayapitia saa hizi, kwa sababu hali yetu ni similar na yao, wao ilikuwa mateso, persecution. Yetu ni janga ambalo limetupata na ikaleta mambo mengi on the side ya kwamba watu wamepoteza kazi. Mambo mengi jinsi uliyajua yamebadilika. Watoto hawaendi shule, unakaa na watoto. Amen. Watu wameanza kujua kumbe mwalimu ni wa maana. Sasa wewe umeshindwa na kukaa na watoto wako wawili. Mwalimu anakaa na wao wakiwa 500 na anawatunza. Hii inaanza kufanya, that's why Petro anasema you guard your loins. Uanze kufikiria na huyo mwalimu anakaanga na wao aje. Hiyo mimi ninashindwa kukaa na wao. Anapowaambia jambo la kwanza nataka nikupee kile kitakusaidia. Anasema weka hiyo kukunja, guard, kuweka nia yako tayari. Anza kufikiria ni nini inanipasa nifanye nini ili kwanza kuepuka janga hili physically na ili kuweza kupitia mambo ambayo ninahitaji kuyapitia. Ni vizuri tuelewe hivi, kwa sababu haya si mambo ambayo tuko na control nayo. Kile wewe unafanya ni kureact, na kile kitakusaidia na kitanisaidia ni tuwe tayari kwa mawazo yetu. Kuguard your loins ilikuwa unajua niko karibu kukimbia, so ninaanza mapema kuchukua manguo zangu, kanzu, kuikunja kunja vizuri. Of course, wacha nikupee huu mfano haswa kwa wadada wetu. Wakati mtu anaenda pale stage ya bodaboda, of course kwa sababu anajua nguo yake inaweza ingia kwa mawaya, si unaona vile anaambia mtu wa bodaboda nipe dakika moja, anajifunga kama ni leso ama anachukua nguo zake vizuri, kwa sababu anajiandaa, anajua kuna kitu nastahili kufanya na ni lazima nijiandae. Wakati huu ni lazima tuelewe nia yetu lazima uikusanye, ile tunaita ujiite kamkutano, kwa sababu hali iko vile ilivyo, ninastahili kufanya namna gani? Wacha kukaa tu ukingojea mambo yaende vile ambavyo yataenda. You must guard your mind. You must prepare your mind for action. Lazima uanze kujiuliza ni nini naweza nastahili kufanya, iwe ni mikakati ya kuepuka maambukizi. Na tafadhali wacha niingie kwa kazi ya serikali kidogo. Hii mambo ya kupuuza kuona ni kana ya kwamba hakuna magonjwa, hiyo isikuingie, kwa sababu corona is real. Watu wamekufa, watu ambao hata tunajua wamekufa na magonjwa yako. Sawa sawa. So wacha kukaa ni kana ya kwamba hauvalii mask kwa sababu ya polisi. Najua sasa naona kwetu sasa unatembea mtu, pastor bado unavalia mask. Chief hayuko leo mpaka unamuuliza kwani navalia chief? Mimi sivai kwa sababu ya chief. Siogi mikono kwa sababu ya chief. Ninaoga kwa sababu nimeweka nia yangu tayari ya kwamba I intend to survive this thing by all means. Kwa imani na kwa matendo. So usiniambie yako ni imani. Ati mimi nitai. Anyway. Weka nia yako nini? Tayari. Anza kuangalia kifedha ni nini hii nastahili kufanya. Nilifurahishwa na kapost niliona the other day, mtu anasema alikuwa anaenda nyumbani akaona magari mingi imepangwa kando ya barabara, na si tu gari tudogo tudogo. Aliposhuka kuinvestigate kwa mtaa yao akakuta ni watu wanauza vitu. Sasa alikuwa na enjoy ya kwamba for the first time nilifurahia kununua nyanya kutoka kwa buti ya Mercedes. Nikanunua nyanya hapo. Mercedes imefunguliwa buti hivi, anauza bei ya jioni. Una imagine mtu wa Mercedes, unajua kuna vitu ukipata mtu wa Probox, Honda akifanya hiyo ni sawa. Lakini una imagine Mercedes ikiuza nyanya. Akaenda ya pili akakuta ki BMW kikubwa, hapo ndio ananunua carrot. Alikuwa na make fun, alinunua kwa magari makubwa makubwa, akaenda kwa Range Rover, hapo ndio ananunua ati saumu. Lakini anapowauliza, huyu anamwambia mimi ni lawyer.
Lakini sasa wakati niliona kazi haifanyiki, niliamua watoto wangu hawawezi kufa njaa ati kwa sababu mimi ni lawyer. Nifanye kama watu wengine, ninunue saumu, niweke kwa Range Rover yangu, niuze watoto wangu wakule. Huyo ni mtu ameweka nia yake tayari, kwa sababu ametambua whatever I do, lazima mawazo yangu yabadilike. Of course, una imagine mtu akifika hapo aanze kubadilisha magari hiyo high end, ile tunadhaningi hiyo ni ya wadosi. Hata yeye ametambua udoze ikuli yangu, lazima aende kazi. Sasa wewe unajifanya ati somehow utasurvive na hutaki kufikiria ni nini naweza fanya, kama hii haifanyi ni gani ingine naweza fanya, kwa sababu mambo ambayo walikuwa wanayapitia ilikuwa inabidi wabadilishe nia, waanze kuwaza na wachukue hatua fulani, iwe ni kama hiyo ya kifedha. Let me be a bit practical. Hapo ndipo inafika hata wewe unajiuliza, kwa sababu ya hali jinsi ilivyo, kazi ambayo nilikuwa nafanya, mapato yamepungua, is it necessary, bado inafaa niendelee kukaa kwa nyumba ya malipo fulani, ama nihame hiyo kwanza, nitafute means ingine nikaekae hapo? Hayo ni mambo sasa tunaongea kuweka nia, kuwa tayari. That is not lack of faith. That is facing some realities sometimes. Bwana asifiwe sana. Hata Daudi alijifanya wasimu for some time ili aishi. Bwana asifiwe. Yes. Uweke nia yako nini? Tayari. The second thing anasema hivi, Kiswahili haina hiyo, lakini Kiingereza inasema prepare your mind for action. Uweke nia yako tayari kwa sababu ya matendo fulani. Lazima baada ya hiyo kuweka mawazo yako pamoja, lazima utende jambo. Wacha niiweke tu hivyo kwa Kiswahili. There needs to be some action. Alisema weka nia yako tayari. Hiyo kufunga nguo ilikuwa ni unafunga nguo kwa mshipi ili ufanye kitu fulani, ukimbie, upigane. I mean, you were not guarding your loins for nothing. Ni baada ya hiyo mawazo uamue ni nini nastahili kufanya. Ni vizuri tuelewe, wacha nilete kwa current situation yetu. Ingawaje kuna shida tulio nayo ya janga, bado kuna mambo yale ambayo tunastahili kuwa tunayafanya. We cannot sit back. Wale mlio shule, na tafadhali kama wewe ni mzazi, ingawaje tunajua hali ilivyo saa hizi, tuhimize watoto wetu ya kwamba bado wanastahili kufanya nini? Kusoma. Because that is exactly what Peter was telling these people. Guard your loins for action. Si kukaa tu ati sasa tunateswa, wacha tungojee tu Kristo akuje. Sisi tunapitia magonjwa. Unajua sasa corona imekuwa kisingizio ya kila kitu. Ukiuliza mtu chochote anakuambia ngoja corona iishe. Ile mambo tulikuwa tumepanga, ngoja corona iishe. Ile harusi tulikuwa tumekubaliana, ngoja corona iishe. Vijana mko hapa? Hata sasa harusi zinafanya nini? Zinaendelea. Kama ulikuwa umepanga, umeahidi msichana ya wenyewe utamuoa mwezi huu, chukua hiyo. Matendo yaendelee. Bwana asifiwe sana. I mean, prepare your mind for action. This looks very simple, lakini wacha nikuambie hivi. Ukiendelea kuzubaa, ujue hata kama hujafanya chochote, kalenda imeacha kujihesabu. I mean, unajua leo ni tarehe ngapi? Tarehe 2 ya mwezi gani? Mwezi wa 8. Mwaka uko karibu kuisha. Kama ulikuwa unangojea mwaka mwingine, mwaka uko karibu kuisha. So, kama umezubaa tu hakuna kitu unafanya, utashtukia 2020 imeisha, haujachukua ile hatua ulikuwa ufanye. Of course, that's why tunaanza na hiyo ya kwanza, prepare your mind. Fikiria, labda siwezi fanya hii kwa wakati huu, lakini in the meantime naweza fanya jambo lingine. Siwezi fanya hii, lakini kuna kitu ninaweza kufanya. Labda A siwezi fanya, lakini B ninaweza kufanya. Kwa sababu hauwezi shinda tu hapo ukisema Hakuna kitu nitafanya. Lazima uanze kuchukua hatua ya kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Ili by the time mambo hii iishe, usiwe na wewe ulikwama, kila kitu ya maisha yako ilikwama. Bado kazi inaendelea, maisha inaendelea, watu wanaendelea kukua, masomo inaendelea. Ni vile tu haiendelei shule, hata mambo ya kiroho inaendelea, ni vile tu haiendelei kanisani. Bwana asifiwe sana. I hope wewe hujakaa na hebu nikuulize swali hii haswa wazazi tulio hapa. Kwa sababu sasa kanisa ilifungwa mwezi wa 3, na hata wakati imefunguliwa sasa, at least imefunguliwa kwa watu wazima. What about your kids? Sasa watoto wako hawatafunzwa mambo ya Biblia kwa sababu mambo ya Sunday school haijafunguliwa na shule haijafunguliwa. You must, like what Peter is saying, ufikirie na uchukue hatua. Kama uko na watoto hawakuji kanisani, yes, haimaanishi hawatafundishwa Biblia. Hapo ndipo unachukua hatua ya kwamba hata wewe unastahili. Sikutaka kutumia neno unaweza, kwa sababu of course unaweza. Unastahili kuwa wewe ndio unafunza watoto wako nini? Biblia. Mnakaa pamoja, mnasoma, kwa sababu something needs to be done. Action lazima ichukuliwe. Wacha kukaa ati sasa unawaambia nyinyi msijali, siku ile kanisa itafunguliwa ndio mtarudia mambo ya Kristo. Unajua itafunguliwa lini? Kwa sababu hapo ndipo tulikuwa tumejifunza mwanzo mwanzo. Ni weekend mbili tutakuwa tumerudi kanisani. Miezi ikaenda, ikaenda, tukakuta haya, hakuna mchezo. Sasa si ulikuwa umejua mtoto wako lazima atafanya ulikuwa umemjaza wale wazazi, sio wale, sio nyinyi, naongea watu wengine hawako hapa, wale ambao wanajazanga wa watoto wao, especially wasichana. Msichana yangu usijali, ukimaliza sasa tu KCPE utapata mtu wa kukuoa. Ni mwaka huu. Sasa mwaka huu hakuna KCPE. Mpaka msichana amechanganyikiwa. Simami uliniambia ni mwaka huu tu. I mean, lazima ujue kuna matendo ya kutendwa wakati kama huu. Watoto wafunzwe, mambo iendelee. Project zile zinaweza endelea, uendeleze. Wacha kukaa ati hakuna kitu tunafanya saa hizi, mambo yote imekwama. Mambo yote haijakwama. At least hujaacha kukula. Umeona vile anyway. Hujaona hiyo joke watu wakisema hatujui watoto wakirudi shule watakaa wapi, kwa sababu sasa kazi ni kukula tu na kulala. Unakuta wamekuwa. I mean, hiyo ni kukuambia mambo haijakwama. Kama kukula haijakwama, hakuna kitu kingine imekwama. So ni lazima na wewe ufanye nini? Uchukue hatua. The third thing is, alisema, nirudishe kwa huo mstari. Kiswahili, Kiingereza inasema be sober. Inasema na kuwa na kiasi. Hata katikati ya msukumo wa mambo tulio nayo, ni lazima tuamini Bwana, tukue na kiasi. We must remain sober. Kuna kitu nimekuwa nikiambia watu na hii siachi. Unajua watu wamefika mahali wanaishi ni kana ya kwamba corona haitaisha. Unasahau hii kitu itaisha. So kauli zingine, decision zingine unakata saa hizi, unakata ni kama unafikiria mambo itakuwa tu vile yalivyo. Wakati wa tuko mtandao, so wacha ni limit kidogo. Wakati tulikuwa na ile fracas yetu pale Rongai, unajua mimi tulipotoka Pakistan nilifungiwa, simuliona hiyo story, na ikaenda vibaya, ika spill out of control na ikaleta shida mingi sana, makesi hata sasa haijaisha, tunavurugana bado. Lakini sasa wakati ilikuwa imechacha kabisa kwa sababu ya kuleak information yangu, walikuwa wameweka kila kitu changu, namba ya kitambulisho, namba ya passport, namba ya gari, majina ya watoto, mahali ninakaa, ile kanisa. I mean, information about ni illegal. So wakati tulianza kufurugana, sasa ndio nilikuwa nauliza chief, nyinyi mnasahau corona itaisha? Kwani mtanifungia hapa forever? Saa ile itaisha, nikiamua kuchukua hatua niwapeleke kotini, mtanifanyia nini? Kwani mnadhani nitashinda nimefungiwa na corona? Na wakaanza kuona, by the way, unajua tunaweza fanya mambo tukifikiria hii kitu mambo itakaa hivyo forever. Mambo siku itafika mambo iishe. That's why anasema kuwa na nini? Na kiasi.
You be sober. Kile kinafanya watu wauane saa hizi ni kama unafikiria nitapelekwa wapi na kuna corona, utashikwa. Ni lazima tukae tukiwa kiasi. Watoto, zile mimba unaona watu wamebebana, watoto si watu, watoto, ni kwa sababu amekaa nyumbani miezi 2-3, akili yake kidogo, of course ni mtoto, ikaanza kumuonyesha sasa, kwa sababu siendi shule, sinitafute kitu ingine ya kufanya. So anatafuta kitu ingine ya kufanya. Hiyo kitu anatafuta anafanya bila kiasi. Sasa unakuta saa hizi tuko na crisis ya mimba kila mahali ya watoto wa shule. Inatendeka kwa sababu tumekosa kitu inaitwa kiasi. Hii kupigana, unaona watu wamekaa, mzee na mama wanakaa nyumbani, hawajazoea kukaa pamoja kwa sababu huyu alikuwa anakaa huko, mwingine anakaa nyumbani. Sasa corona imewalazimisha kukaa pamoja. Uliona ile joke? Mimi huwa nafurahia vile Wakenya. Wakenya unajua they wanajaribungi kujikeep busy. Mwingine anasema ati ameenda nyumbani, watoto wakaanza kuimba, ilikuwa naimba nini nini, "Daddy toyo mwamonireko corona ni jega." Watoto wanaimba sasa, baba kama huyu mlimuona wapi? Kwa sababu sasa kabla ya corona hakuwa anaenda nyumbani, si alikuwa anashinda baa, baa imefungwa. Sasa analazimika kukaa nyumbani, watoto wanaimba kwa sababu hawajawahi muona. Nataka uelewe, katikati ya pressure ulio nayo lazima bado ukuwe na kiasi. Wacha kukata kauli ati kwa sababu uko na pressure ya corona. Mimi hata unajua naweza kukuacha, alafu corona ikiisha ni wewe. Tafadhali, tafadhali tu turudiane, turudiane. Sikuwa nafikiria vizuri, nafikiria nilikuwa nimeshikwa na kakorona ndio siku. Maandiko anasema muwe na kiasi. Of course you know people will use anything. Alafu baadaye hukuona yule mama aliua watoto wake akisema ati hata ni mapepo ya bwana yake, mpaka unacheka. Bwana yake waliachana, lakini anasema mapepo yake ndio ilikuja ikamwambia auwe watoto. Of course mwanadamu unajua ni lazima aepuke, lazima tujue kiasi wakati kama huu. Don't make rush decisions. Kuwa na kiasi. Na ya mwisho, kwa sababu muda wetu unaisha, by the way, hata hiyo ya kiasi ni mojawapo ya ambao inasumbua kanisa saa hizi. Unaona vile sasa tumekanyangiwa ibada ikuwe 1 hour. Hiyo kuwa na kiasi ni mojawapo ya hiyo mambo tunajaribu kuingizwa hapo. Ya mwisho anasema mkiitumainia kwa utimilifu ile neema. Jambo la mwisho, lazima kwa utimilifu tumaini lako iwe kwa neema ya Kristo. Katikati ya kujikinga, tufanye yale yote ambayo serikali inatuambia, tuvae mask, tuoge, lakini tunajua hata wale ambao wamepata si ati hawajui kuoga mikono. Na mimi ninashinda nikiuliza watu hii swali. Wakati mtu kama Prime Minister wa UK au unasikia ameambukizwa corona, ni nini hiyo wewe unajua ambao yeye hajui? Kama ni mask, hata sio hiyo yako fake ya China, ingine hata umeshonewa tu hapa nini Jokerio, si yake anavaa ile yenyewe. Kama ni hizi sanitizer, si yake ni ile imepitishwa na kila organization. So it's not about the quality. Huwezi sema ati yeye hakuoga mikono. Kwanza hata alisalimiana na nani? You know, he is protected, lakini bado alipata nini? Alipata corona. President wa Brazil, I think niliona a few days ago, sasa wanasema ameanza kurespond, amepona pona. President mzima. Watu ambao unasikia wamepata, wengine wamekufa, wengine wamepona. The point is, si ati kuna kitu unajua ambacho hawakuwa wanajua. At the end of the day, anaposema ukitumainia completely neema ya Mungu, ni kwa sababu tunajua vizuri, na hiyo ndio ilifanya mwandishi wa Zaburi aseme, Mungu asipoilinda, Bwana asipolinda mji, wanaolinda wanalinda bure. Unaweza kuvaa mask zote, ujioshe mikono, kila kitu, na bado ukute umepata. Na mwingine Ukute hata hafai mask, anashinda. That's why, by the way, hii ndio inafanya sasa dunia ichanganyikiwe, kwa sababu alitarajia Afrika na vile wanajua we don't care, walikuwa wanatarajia by now hakutakuwa na mtu Afrika, tutakuwa tumekufa sisi zote. But here we are, alive and well. Yes, not because tunaoga sana, lakini kwa sababu kuna Mungu anayelinda watu. Kuna neema ambao anasema tutarajie, tutegemee neema kwa utimilifu. Na hiyo neema ndio ambao itatulinda, itatudumisha, itatufukisha ng'ambo ile ya pili. Nataka uelewe hivi. Mambo haya ambayo tunayapitia, kama Petro alivyosema, si ati si mambo ya kawaida. In fact, anasema msishangae mnapopitia mambo haya, kwa sababu watu wote dunia mzima wanapitia yale yale. Lakini sasa yale mambo yatakusaidia, ndio hii anasema hapa. Weka nia yako tayari, badilisha mawazo, accept ya kwamba kuna ile sasa watu wanaita new normal, ili nianze kujifunza, ile nijiite kama mkutano ya kwamba kwa sababu sasa hali iko vile ilivyo, nitaishi namna gani? Kwa sababu lazima nikae na watoto wangu mpaka Januari. Sasa lazima nijipange vile ambavyo nitaishi na wao. Wacha kushinda vile watu wanasema shule ifunguliwe haraka, nini nini nini. Hapana. Sasa ni ukubali haitafunguliwa, ujiite mkutano. Ujue vile utakaa na wao, vile utasurvive. And that's why alikuwa anaongea haya mambo. Uweke nia yako timamu, ukuwe na kiasi hata unapo chukua hizo kauli, ufanye yale ambayo unastahili kuyafanya, na juu ya yote uweke tumaini lako kwa Mungu. Mambo hii yote, mask na whatever tumeambiwa na serikali ni mazuri, lakini tumaini lako aliko usiweke kwa mask, usiweke kwa kuoga, weka tumaini lako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka umwambie Bwana akusaidie. Labda hata saa hizi wewe hujaelewa ni nini unastahili kufanya. Uzuri ni huu, ukimuomba Mungu, tunapomuita yeye anatuongoza. Hata anaweza kukuonyesha badala ya hii hatua chukua hii. I mean, tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kukupea idea. Na haya ni mambo huwa yananifurahisha sana. I know God speaks. Mungu anaweza kukuambia fanya hii, fanya hii, usifanye ile, fanya hii. Na ukute kwa sababu amekuonyesha njia, unakuta sasa inakuwa rahisi kuepuka kile ambacho kingekuwa kigumu. Na juu ya yote, tumaini letu, kile kinafanya watu wajiue, ati mtu biashara haiendi vizuri, kazi amesimamishwa, unasikia amejiua. Ni kwa sababu kama mwanadamu amepima hivi akaona sasa nilikuwa nategemea hii kazi na imeisha, nitapata ingine wapi? Anaanza kujiua. Sisi tuliookoka tuko na tumaini ya kwamba hiyo imeisha, lakini bado kuna tumaini. Mungu ninayemwamini, neema yake atanifunulia njia. Kama hao nilianza na kukuotia, mtu alikuwa lawyer lakini sasa anauza vitu kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu bado alitambua sio lazima hiyo nilikuwa nafanya iwe tu peke yake ndio njia. Mungu ako na njia zingine nyingi za kunisustain. That's why anasema uweke tumaini kwa utimilifu kwa huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako, wacha kwa dakika moja tumlilie Bwana ya kwamba atuwezeshe. Yes Lord, tusaidie, tusaidie. Neema yako, neema yako Bwana. Makazatalabalababozante. Baraka zako ziwe na mimi. Shakataboza. Uwepo wako uwe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako
Kweli
umenibariki. Kwa mkono wako
kweli umenibariki.
Uniongoze,
Uniongoze kwa huruma zako,
kwa mkono Najua, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Sema ninajua, ninajua
bila nguvu zako siwezi kwenda.
Sema ninajua, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako
kweli umenibariki.
Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na mkono wako, mkono wako shama mama babozante, Bwana ulinzi wako, ulinzi wako
uwe na mimi,
na uso wako, na uso wako
uwe na mimi.
Kwa mkono wako,
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Yeah. Kwa mkono wako kweli
umenibariki.
Yes, Lord, utuongoze, utuongoze, nitangulie Bwana, naweka tumaini langu kwako, kwako, kwako. Wewe peke yako waweza kunilinda. Shilelele likazita rakazata labalabababozanza ramazelelele shekate rama mama mama mama. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli
Umenibariki.
Bwana, naomba kwa mkono wako utubariki, utulinde, utudumishe. Kila mmoja aliye hapa na wale ambao wanasikiliza ujumbe huu, na waombea kwako, ukawaongoze kwa mkono wako, ukawalinde, wakawe na kiasi hata wanapokata kauli ambao wanahitaji kukata, ili mwisho wa mambo haya yote tusiwe watu wa kusononeka, tusiwe watu wa kujutia matendo ambayo tuliyafanya, bali tukawe wale ambao watakuwa wanasherekea ushindi mkubwa ambao umetokana na wewe. Utuongoze Bwana katika hali zote. Wewe ambaye unanisikiliza hata hujaokoka, tumaini hilo tunaongea juu yake huwezi ipata mahali pengine isipokuwa kwa Kristo. Kama hujaokoka, mahali popote unatutazama, omba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, njoo katika maisha yangu, naomba uniokoe, jipeana kwako. Kuanzia leo nimeokoka, katika jina la Yesu ninaomba. Mahali popote umetazama hiki kipindi na ukaomba hilo ombi, chukua simu yako, tupigie hiyo namba unaona kwa skrini yako. Tutakusaidia jinsi ambavyo unaweza kuendeleza maisha yako ya Ukristo, jinsi ambavyo utapokea hiyo neema ambayo tumepokea. Kila mmoja ambaye umesikia huu ujumbe, Bwana na akulinde. Tukuwe na kiasi, Bwana ako pamoja nasi, tutatokea ng'ambo ya pili. Bwana wabariki sana, tuko huru. Tuseme neema pamoja. Na sasa neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Bwana wabariki.